And I know he's here. See it, I know he's here. Ako hapa. My baby is here watching me vigorously. Na siwezi hata wapea hint hivi. Siwezi. Ni vile tu alikatanga kujoin live zangu. Asema no, me I'm not like I know hiyo stories za hapo, like nikipanda hapo tunaweza kosana na wewe. He still cares about me, Johnson. Let me tell you, Camel. Even like if I wanted to sleep with Johnson, I could sleep with him. But me, I don't want. I respect myself. Me, I'm not a ratchet. But when you mess with me, I'll be one. But why should I compete with Johnson? Ingekuwa ni odogu fulani mwenye ambaye ako na mihela, anatembesha Lexus, anatembesha Mercedes Benz class sijui E class sijui class gani, au anatembesha Range Rover sijui nini. Hapo
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unamnusa nani? Nenda kwa mawifi zako huko, mashemegi zako kina nani? Kina Urusula. Urusula sijui anaitwa Urusula, sijui anaitwa nani? Wenye ambao wanategemea huyo huyo sugar mami wako awapatie pesa za jaba na chrome. Mtu mimi nakunywa guarana, niko na maboxes pale. I know you miss this life, bro. You miss it. But nashukuru niko na chali a low life. Eh? Low key, sorry, low key. Hataki hata publicity. Hata hawezi join live yangu. Nilimwambianga siku moja, njoo join live yangu watu watajua. Alikataa katakata. And I know he's here. See it, I know he's here. Ako hapa. My baby is here watching me vigorously. Na siwezi hata wapea hint hivi. Siwezi. Ni vile tu alikatanga kujoin live zangu. Asema no, me I'm not like I know hiyo stories za hapo, like nikipanda hapo tunaweza kosana na wewe. He still cares about me, Johnson. Let me tell you, Camel. Even like if I wanted to sleep with Johnson, I could sleep with him. But me, I don't want. I respect myself. Me, I'm not a ratchet. But when you mess with me, I'll be one. But why should I compete with Johnson? Ingekuwa ni odogu fulani mwenye ambaye ako na mihela, anatembesha Lexus, anatembesha Mercedes Benz class sijui E class sijui class gani, au anatembesha Range Rover sijui nini. Hapo. Yes baby. Lakini mtu mwenye ambaye ni asset ni ninio ni kwako ni parasita. Ni gute. Si ati namtusi, but it's true. Johnson, I know you are here with the Sudo, yes. Uliji West. I loved you. Yeah. Lakini sugar mami, anaitwa nani? Sugar mami mzuri babes loved you the most. Amen. Sijai kuja na Johnson Mios na sitawahi kaenda na bibi wangu Mios. Sijasema Mios ni mbaya. Kuna siku alikuwa Mios, nikaenda nikamchukua kama chizi, ananijuanga. Nilimpiga hivi, hello. Yes baby. Uko wapi?
Niko Mios. Unafanya nini? Nakunywa. Toka hapo kwa mlango, nakusubiri. Nilikuwa nabeba mimi ka jeshi. Bibi ndo nimeitisha drink yangu. Nikamwambia sikiza. Wacha hiyo drink, mimi ndo nimekupa pesa. Wacha. Unaendaje Mios? Na sikuwa nyumbani na unaniambia umeenda Mios, unaambia unaenda kwa Mios. Nikamtoa, nilimtoa nikaja nakwambia amesimama hapo kwa gari, nini kwa barabara. Amesimama hapo kwa barabara. Amesimama hapo kwa barabara, hiyo pombe ingine ameibeba na chupa, nimwambia alipe hiyo chupa hiyo ingine, pea watu, pea bouncer. Amesimama hapo barabarani namuona, sasa unajua ni mweupe. Na nilimwambianga nitakuja nimvunje miguu hapo Mios wakati tulikosana. Unajua alitoroka Mombasa. Unajua Johnson anajua mimi ni gangster. Nyie hamjui. Nione nawachekeaga chekea hapa. Nilimwambia unakumbuka ile siku nilikwambia utoke Mios ukasema pale barabarani. He. Nitakukanyaga hiyo miguu yako na nivuruge na vile uko na miguu tiny hivi. Hivi. Kama ya Judge Cinderella. Ameingia hapo. Seat belt. Okay baby. Nikampeleka huko Hypnotica. Ameenda ukakutane na Masenge wenzangu. Yeah, me, I was going out. I was like, why are you staying in Mios? And me, I'm in Hypnotica na najua bado utanifata. Alafu tena mimi bado ndo nitakupatia fare ukuje. Si afadhali nikuje nikuchukue twende. Ile tulikuwa tunalewa. Tunalewa mpaka tunasema enough is enough. Tukifika tunadinyana kwanza kwa mlango. Ake Mungu sisi tulikuwa jenga. Mimi mwenye nyumba kuna CCTV zangu ucha aliniambia we mama wewe fanya dabu yako. Mwambie ni nyege. Na hizi nifukuza. I think mwenye nyumba pia ana enjoy hizo show. Nashikilia mlango hivi, nilikuwa nashikilia mlango hivi, afu nadongoa. Rombe ingiza. So nakwambia yeye yake nasimama straight. So iwezi kosea njia. Unajua mboro zenye zimesimama straight haziwezi kosea njia. Lakini hizi mboro curved zina shida mpaka useti kibwenyo vizuri, ukirotatishe whereby it can fit the curved mboro. But hizi za kuenda hivi straight unaweza dongoa anywhere, hata kwa choni, eh? Kwa mlango, eh? Nyuma ya nyumba, eh? Kwa gari, eh? Wapi, eh? Twende, eh? 'Cause ziko straight, haziwezi kosea njia na haziwezi ingia nyuma, utandesi utake, 'cause hizo hazijuangi kukosa njia. Chemu kuja na kamera. I don't like your behavior.
I'm trying naenda kuji ni nimekula hiyo sosi imeniharibu tumbo.
Chemu, kunywa Eno ama Actol.
Auntie, nimeona Suga Shambi amejoin
Nataka kutapika.
Amejoin wapi?
hapa.
Hi Sue.
Give me 10 minutes.
So mimi ni dada yako, sote tuna tabia mbaya.
Give me 10 minutes niende.
Kwa nini nini yangu nani wangu anashika huyo anaitwaje Siri? Kwa nini anataka kushika?
Kwani Uketi Johnson anataka kupanda?
Amesikia nani? Hi Sue baby. Kwaje? Usimpandishe huyu Kent Johnson. Huyu Kent Johnson pia alikuwa anataka Johnson, Johnson akamkataa. Ndio akaenda akalipa jina lake. Mshukishe huko.
Pita na hiyo kona ukiendanga.
Mi sina haja na mako wife maskini. Anyway, ndio wanasema nini? So yeah, nilikuwa tuwezi kosea njia. Akiamu ndo nimekwambia like hata tuko tunaenda rooftop tunadongoa nga. So like ana miss that part. Sasa amekuwa kinyonge.com. Atanyonga for the rest of his life because ule mama anatumia filter. Na akikuja akiwa na kavenye anafaa anakaa, Johnson atanichukulia video na atanitumanishia. Ndo tumchambe vizuri. So she better Go to afanye botox. Ajivute ngozi za kuweka kama mchinku hivi.
Naongea na wewe kidogo kidogo unasikia.
Anatumianga hii filter, ngojeni niwaekee. Wewe anawekanga hii filter. Alafu anakaa spotless. Nyoko. Anakanga hivi. Anajifanya baby baby na ametumia filter. Ati smooth. Na yeye mwenyewe ako na mabaka baka kama ngozi ya chui na ngozi ya mamba reloaded. Yani 2 in 1. Anakanga hivi real in real. Ama hivi. Anakanga kama chipmunk. Na huyo Johnson atanyonga for the rest of it. Anakanga hivi. Ametumia filter mpaka amejikoroga. Kwani ni urongo? Nawaambia kweli, na ndio nawaambia Johnson utakuwa anaweka picha za. Let me tell you something, mtu mwenye ameweza kutumia filter will never in capital letters meet you. Never. Vile tu Johnson wangu anajua kujituma, anadinya dinya nje. Of course Johnson anaweza kaa bila kudinya. Kwa wiki tuko na siku 7, Saturday, Sunday, nataka Saturday, Sunday, ama ni Sunday, Monday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. 7 days. Hizi 7 days Johnson anaweza fanya tabia mbaya, labda gonjeke. Hizi 7 days lazima apige shoti moja moja, different women. So hiyo ndio inamsaidia. But if angekuwa ni ule chali loyal, or angekuwa kunyonga ndo reloaded, angekuwa amejaza remix hivi kwa nyumba. Angekuwa amejaza remix kwa nyumba hivi. Lakini Johnson can never be loyal to any woman. Hata umpatie nini, hata umpe nini. Wacha huyo mama saizi amemganda hapo. Sitaki kumuongelea vibaya, maana najua mama pia ako hapa na sudo. But huyu mama nitamuita tu ni mjinga. Mjinga sana. Unajua ujinga wake ni nini? Ujinga wake ni hata uoni aibu. Unajifanya ati wewe ni best yangu, alafu ukimwona boyfriend unakuja unamchukua. Yaani hata wewe huwezi tafuta mali safi wako hapa. Kina Mwitiwa kuna pesa zao. Kina Geoffrey wako Ujerumani huko karibu na wewe. Kina nani wengine? Si ungechukua hao. Malaya wewe, umekuja kwa platform yangu umeona mwanaume, nitakupa kila kitu. Day one unamtumia 50,000 ukakosa kutuma kwenu, ukapigiwa simu na watu wa kwenu ukawablock wote. Sasa na maana tu ufurahishe mwanaume day one ndo akuone uko na pesa. Kuliwa. Na wewe una bahati. Johnson angekuwa hana hiyo UTI, na UTI yake nadhani iko like haitokagi juu hajaipata medication nzuri. Ningekuwa nishamtombesha hata juzi nikiwa Nairobi. Ningemtafuta mali yuko na GPRS. Si ati nimpige simu kwa siwezi mpiga simu, nilimblock. Na mimi niko na pride, siwezi unblock mwanaume. Ningemtafuta na GPRS na nimdinyishe kisawasawa, alafu nikuje nikae hapa. I hate Johnson. I hate Johnson from the bottom of my heart. Na mboro yake nimekula kwa sitaki kumharibia. Pia yeye ana hustle huku Kenya. Ana hustle na kubustle. So kwa mimi siwezi mprovidea anymore. Kwa nini nimharibie kwa sugar mami wake? I'm not stupid. Bora mboro nimekula bro. What else do I want? Wanawake sisi tunafuatanga nini kama sio kende? Na nimwachie shilingi 50 bob ya kununua nyanya. Cause condom nimenunua mwenyewe, pombe nimemnunulia. Yeye amenipatia tu makao. Nimpe 50 bob anunue nyanya ya kukaranga nyama, ile nyama utamtumia pesa. But let me tell you something. Mimi nikakutana na Johnson one on one like this. Johnson afadhali utoroke kama unitaki. Ukutana na yeye one on one.
Utanidinya. Nakuvalisha condom. Na nitakuwa unanidinya nikikuangalia hivi. Usitoe hiyo condom. Usitoe. Usitoe hiyo condom. Usitoe. Na nikiona kuna dalili ya kutoa condom navaa female condom. Nakwambia wakitaka utoe, usitoe, that's none of your business. Nikiona kuna dalili ya kutoa condom Johnson, nanunua female condom, najivalisha. Niacheni tu niharibu. Johnson umejileta mwenyewe hapa. Ulikuwa unataka nikudiscuss. That's what I'm doing. Yes, we did. Nani anaitwaje yule? What anaitwaje? Anaitwaje chali yake? Unaona chali yake? Chali yake ni handsome, siwezi sema si handsome. But mimi niko na type yangu. Hataje uchali yake. Ningemtaka tu ule chali yake. Ningemchukua nikumboronga, niambie yuko kuja Tanzania, tunakutana Tanzania, tunadenyana. But mimi sina hizo tabia za umalaya. Unaelewa? Mimi sina hizo tabia za umalaya, but the guy is handsome. I can't complain, but he's not my type. Me, I wonder mwanamke ako like akiona wewe mwanamke uko na mwanaume fulani anaona this is my type. Mi sijawahi. Mimi like I swear, mi sijai fall in love with machali za mabesi zangu. Never. Na hii tabia yangu mbovu ya kunuka. Never. Sasa ingekuwa ni chali dem mwingine angekuwa sasa hiyo pambana na huyo ex. Aish. I don't eat makombo. Afadhali ni kule makombo ya mtu sijui kuliko kula makombo ya mtu najua. I swear. Yeah, boyfriend alimleft because she's too desperate after wali meet Frankfurt, yeye ndo akalipa Airbnb, yani she paid everything na the boyfriend is in Europe like you. Desperate for Becky. Ah, ule mwanamke amepigwa character development pia nani mpenda wajane pia akapiga character development, akampa pesa akaenda na demu yake Dar es Salaam, akakuja akamdanganya pesa imeibiwa. Yeah, Miss Dictator, I will never, and I swear to my God, I will never find my friend's boyfriends or husband to be attractive to me. Mi sina hizo tabia za ukolo. Hizo tabia huwa zinatoka kwa wazazi. So ukiona dem anapenda boyfriend ya rafiki yake, ujue huyo mama yake kuna hiyo tabia malaya. I swear. Mi siwezi. Sijawahi kukuwa na encounter eti na best yangu eti why you after my boyfriend? Never. Mimi ndo mademu wananikulianga mabest, wananikulianga machali, but on social media. Yeah, not in real life. Mi nimekaa na Esther best yangu for long na hajai kuchukua chali yangu because tunaheshimiana. So for me, Mzuri Babes at her age, I was so shocked. I was so shocked because yeye ndo alimfuata Johnson. I swear, I can swear to see Johnson alimfuata. Ni yeye ndo alimfuata Johnson. Imagine she used to tell Johnson atoke kwa nyumba yangu aende have fun peke yake. Anampatia 5000, anamwambia toka kwa hiyo nyumba ya huyu mwanamke. Nitakupa nini ndio utoke kwa Mwakio? Just imagine. So desperate. Hey, me I can't. She's 48. Hayat. Ukiona Johnson amempost, ujua wanawake wote walimtoroka. And all the women waliokuwa wanafuata Johnson, it was because of me. After they realized nimeachana na Johnson na simfuati anymore, walimwachia Mzuri Babes. Na Mzuri Babes alikuwa hana budi ya kumwacha because wewe mwenyewe you declared your love to him. So ilibidi ajitwike mzigo, ajibebeshe. Johnson hawezi mpatia Mzuri Babes anything, hawezi mpa pesa, hawezi mpa mawaidha, hawezi mpatia anything. Ni Mzuri Babes awajibike, ampatie Johnson pesa whether she likes it or not, amlipie rent, amlipie chakula, amlipie happy, amvalishe nguo. Oh my God, mimi siwezi. Mimi nilikuwa namwambia Johnson, ngojeni boronge wanaume ndo nikulishe.
M8 reach number 1 daily ranking. Nani? M88M. This. Yes. No, what about Meet the One? Meet the One na Babaike Johnson. Ule mama anajiita, ule mama aliyejifanyanga na ombeanga watu na shells. Wa hapa Mombasa anaitwa nani? Ule Mjaluo. Hello, I'm talking to those people up here. Huyu mama anaitwa nani? Huyu alimuita Diana Rose Online Widow.
Moon Goddess.
Moon Goddess. Pia anamtaka, alikuwa na I Johnson. Moon Goddess, alafu nani mwingine? Minuoi. Alafu na ule mwingine huyu chizi freshi utombo na wazee. Huyu ni Kuma. Kuma. Anaitwa nani? Amena kusema Kuma. Kuma wewe. Nikumbusheni. Kai, huyu Kuma alikuwa anaitwa nani?
Nani?
Atoti. Atoti pia alikuwa anamtaka, na wakati huo wote ni kwa sababu I was with Johnson. Sasa waulize wako wapi? Wako wapi? Wote walisepa, walidisappear in a thin air. Sasa Mzuri Babes hawezi muacha, juu akimuacha atachekwa na nani anaona mimi nitamcheka. Mimi siwezi kucheka. Nitakuchamba nikuulize kwa nini umemwacha. Because usijaribu kumnyima mtoto privilege zake. Ulimtoa Nairobi because ulimtoa Mombasa kwa sababu yangu. Make sure umembeba kama mtoto yako. Ukijua wazi wewe ni sugar mommy and you have a boy boy, you need to take care of that boy boy. Akitaka chakula, akidai akisema mommy, I don't want to eat ugali, you need to look for what he or he you have to look for what he wants. Kenya atakwambia anataka kula, unamlisha. Usijaribu kunilishia Johnson ugali na mchicha. Usijaribu kunilishia Johnson ugali na mchunga, hizi sungura. Na usi like vitu za Johnson aliuza zote huku Mombasa. Make sure you furnish Johnson's house so that I can have a place where I can put my ass. Na usijaribu kukosa kitanda cha high density so that I can have a place to put my body. Na usijaribu kununulia mattress za 2000, 26,000 kwenda juu. Na Johnson lazima nipeleke OC, aende skaniwe magonjwa yote. Hiyo mboro lazima nikule akiwa stable. Sasa mimi siwezi enda nikakuliwa chini ya sakafu. Unajua Johnson siku hizi analalia box. Alitolewa huko Mombasa, aliuza kila kitu. Hey, Johnson sasa analalia box. Mnamwona na nyumba lakini analalia box. Kiti aliambiwa enda uchukue kwa Riani so that you can sit, utafute at least coins za kusustain. Maana mimi mwenyewe si eti niko na pesa hivyo. Vile mama alijisikia ako na do. Oh my God. Sasa kwa nini nimeletea hiyo story? Tena ni marafiki za Johnson wananiletea udaku. For your info. Na siwataji mno. Niliwaambia I'll keep them secret. Anaambia, auntie, hata mara 100 afadhali vile uko na Johnson. Unajua Johnson analala chini kwa box. Namuuliza what? Na kuna mwanamke ako Swizi. Ama ako Swizi mwitu. Kuna mimi nikitaka kukuletea paka picha Johnson amelala chini naeza. Kama nyoka mdaku. Clemo mute. Mabeste zake wanamsema.
Wanasema anti mara mia mara mia vile ulikuwa unamweka huyu boy boy. Sasa yako na jimama lina struggle lakini ku make ends meet na amelalisha boy boy wako chini. Namwambia hajakuwa nyoka vizuri mpaka nimpige teke ya kichwa, kichwa kikonde, ndio alale vizuri kwa box kama nyoka. Ati anatandika mablangeti na maduve chini, alafu anachukua pilo ile kiti alichukua kwa Rehani. Oh my God, Johnson, hayo ndo maisha. Hey, cheers. Ungekuwa timu yellow sasa hivi tungekuwa tunakufanisha nyumba, uko na fridge, uko na TV, uko na gas cooker, uko na everything, si kulala chini kama nyoka. Hata unangojea mama mwingine akaniambia eti imagine huyu mamas anamwambia angoje pesa, lakini anti usiniseme, nilisikia wakiongea kwa simu, rafiki zake wenyewe wanakuja kuniambia. People are struggling outside here. Unaenda kujipea boy boy na wewe uko Ulaya. Hey guys, hebu niongee, hebu ngoja. Wewe ngoja niongee na huyu baba. Huyu baba kama ameniacha na yeye aniambie, kwanza alikuwa hapa. Beti hiyo ni nini? Nani alikula spaghetti? Guys, hebu ni sheyeni mtandao. Asijaribu kuleta ujeuri wake pia yeye. Mimi sasa hivi nilisema naenda na mtandao but because unajua kwa nini? Mtandao aliniambia Mwakio, I'm coming to Mombasa. Ngoja nimwangalie na shughuli yuko hapa kwanza, shika simu yangu. Shika nitamute. Hayuko. Ngoja niendelee kumpigia tukiongea. So alikuja akaniambia anataka kuja Mombasa. Nikamwambia okay. Tunajua yeye wako na support yangu. Kamila kwa hapa sikia story. Baba Kamila anatembea na Nigeria. Wa Nigeria ikifika Monday wanadinyana. Saturday na Sunday ni siku ya kuscam. Monday ni off day zao. So wanawake wote wenye ambao mliona Nigeria kina Nyambu wote hao wameenda kudinywa saizi. Kwa hivyo wamama wote wa Nigeria Monday ndio off ya Nigeria because Saturday, Friday, Saturday na Sunday that's coming. Bibi wa Nigeria kama ushai notice, mabibi za Oga Friday and Saturday and Sunday wako free as a molecule.
Acha Nyambu, ndaambia Nyambu.
Umwambie kwani si ni ukweli?
Hey.
Nimempigia mtandao video call, voice call, voice call. Ngoja ashike, nitamgombeza. Anyway, so tulikuwa tunasema, nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nasema
Sijui mwenyewe nimeingia tu sahii hapa, nimetoka huko kunini. Na regret kwa nini nimekula hizo sausages.
Aki network yangu. Mbona network yangu haishiki?
Wameanguka. Mmeanguka. Kai dera yangu Mungu wangu. Ui. No. Mmeanguka. Yes, hakuna vile mtakuwa mmenyamaza hapa kama mazombi. Nauliza swali mmenyamaza. So, napiga story ya mtandao. Ngoja tu niweke guest wawili ndo nipande juu kidogo. Acha nikae hivyo. Kalaleni huko, ka warm your husband's bed. Not on my platform. Ukikuja hapa nikiuliza swali, you talk, you speak. Hata mimi mwenyewe nimechoka.
Umetuangusha ama?
Yes, makusudi nilikuwa najaribu kuangusha na ile njia nyingine imeshindikana. Ikabidi nitoke.
Eh, woman.
Kwa kamera, sasa sitaki mchezo. Na sitoki sahi mpaka asubuhi. Fungua.
Yaani una plan kunimaliza ama?
No, anapanga kunimaliza.
Yeah.
No, anapanga.
Kama vile wao Kalombe lipangie kunimaliza. Aki ati unapanga kukaa asubuhi.
Hmm?
Kuna niweke huko.
Naka natengeneza babe, relax.
We. Baridi.
Mtu akiguza hapa anaongea. Na kama hutaki kuongea, go and embrace your husband's and wife's bed. Or go and embrace your bed. Mbona hii kitu haiendi tu?
Inakuwa ngumu kuweka tu, by the way.
Inaweza. Si ndio hiyo? Sasa nilikuwa nasema hivi. So mtandao akaniambia ati anataka kuja kumeet watu wa yu Mombasa. Mimi si meeting watu. Me, I'm very private. But let me tell you something. If I meet you, nimekupenda na moyo wangu wote na ninakujua vizuri for long. If mimi sikujui, tunaenda kwa DC, DO, then police station. You all go and sign everything that if anything happens to this baby girl, you are accountable. So mi nikaambia, unajua mtandao, kama mlijua tulikuwa na connection na mtandao for so long. Tulikuwa na mtandao, like unaona hata ile podcast mimi ndo nilimcontrol. Mimi unajua mimi ni nani? Wale wana control wanaitwangaje? I'm submissive.
Controller.
I'm submissive. I know how to control a man. Me, I can be submissive to a man.
So, inabidi unipe lessons pia, si ndio?
So, mimi yes, I will.
Please do that for your last.
I will be.
Thank you, better days. Thank you so much. At least nime feel better. Nimekula sausages zingine zina na bacon.
Umekunywa nini?
Nimerapiwa na bacon.
Umekunywa nini? Dawa?
Ameniambia ni tumie maji ya chumvi.
Oh. Minister of Enjoyment. Sasa nikamwambia, unajua ni mcontrol, so nilikuwa nishamjua how I'll control this guy. So akaniambia, Auntie Mwakio, you know I'm meeting TikTokers and you being one of them, but ngoja tupige simu. Kwani alikuwa hapa? Wewe, kwa nini nakupigia simu ushike simu yangu? Na unajua usinijibu, lazima nikwambie kitu. Useme. Unaenda wapi?
Sasa watu
Mbona kupiga simu shike simu yangu? Unataka nijue.
Sio karibu na simu tulie. Sio karibu na simu. Sema.
Naambia watu wanasikianga vile unaongeanga ukiwa na mimi au jifichifichi.
We, kuna hivyo.
Niko live nataka kumwambia si ukuje hapa. Lakini nimemute. Unanipenda?
Ati kuja.
Nataka kuambia kuja live ngoja kidogo lakini nataka unijibu. Unanipenda?
Okay, honestly speaking, as unauliza Mwakio, honestly speaking.
Una hang, nakuuliza.
We, kwani we sikiza.
Unanipenda ama unipendi?
Okay, if I didn't, why would I spend time there?
So you love me?
Sorry, I
So you talk to me?
sikiza.
Nasikiza. Nusongee deep sana but nasikiza.
Kwani uko naye bado?
But usongee deep.
Jikiri
Unanipenda ama unipendi?
live.
Si nilikulinecha live ya. Unanipenda ama unipendi?
Wait, so I think moja. Umepita.
Yeah, nimemute. Unanipenda ama unipendi?
Wewe, unataka nini?
Msikie vile ananiulizanga, unatakaje Penina? Oh gosh.
Mbona umebadilisha nguo?
Sitabadilisha ni ile ile.
Oh, tena.
Unataka nikuvalie sleeping gown yenye inafanana na hii kofia?
Uko na
Usiende deep, nimekwambia relax. Wewe nikuulize swali. Tunaenda wapi next destination?
Oh, wait, so you mentioned Lamu, right?
Sema na nguvu.
Wait, are you
No, nakuuliza sijakusikia. Umesema?
you mentioned Lamu. So you want to go to Lamu, right?
Yeah, we are going to Lamu, baby.
I mean,
Lamu, here we come. Now you are coming. Tunangoja hii July, May, April, May, June, July sikuku.
yes. It's like Mombasa, yes.
Mwoneni huyu. Mwoneni vile ananiangaliaga vizuri. Mwangalieni vile huwa yuaniangalia. Wa kwenyu ndo anajificha. Mimi kwangu anaketi kabisa like we talk.
Wait, who are you talking to? What?
Sasa ndio maana nilikuwa nakwambia usiende deal. Still call you later.
Oh, my God.
Later.
Oh, man.
Mi uketi ananiangalia hivi, tunaangalianaga hivi. Hata mimi ndo sometimes namuogopaga mtandao. Ananiambia kwa nini unaniogopa si uniangalie? Nyinyi ndo wanawachezea. Anyway, amekuja. Chemu mvurute mtandao kuja hapa, umuulize maswali.
Hata muuliza ni kweli. Ati Chemu take notes. Unikome. Notes gani?
Nani anakuambia take notes? Anakuambia take notes.
Huo ndio kwa comments. Hata amepotea huyo mtandao simuoni.
Eish. Nyinyi mtandao ndo kwenyu uko serious. Mi hajai kuwa serious. Like me and okay, mtandao mnamwona nawachekecheke hapa. But he's a harsh guy mwenye ambaye like yeye ndo mtu mimi huwezi ni control by the way. Mi huwezi niambia anything. But when it came to mtandao aliniongelesha like mi msikiza for real, msikiza akiniambia don't do this, Don't do like don't, don't, don't. I listen. Mimi unajua usisikiagi. Mimi ni kichwa ngumu but aish yeye. Acha tu tutaoana karibuni. Kama mjui. Naenda kukojoa na kambebe. Waongeleshe. Mtafute mtandao kuja hapa pande. Huyu hapa nimemuona. Ah, Chemu umeanguka bati. Oh, I think nilikuwa nimeweka watu wawili ndio maana Chemu ameanguka. Sorry boo. I swear itachezea ni nini na Guarana. Mi no, mtandao is my everything. Najua siwezi panda. Wacheni nikakojoe na kama. Amepanda. Hajapanda. Haezi. Na kam guys.
Mtandao panda. Wewe unauliza maswali sana wewe. No, it's not real. Unaona kama ni real ama sio real? Mbona umekuwa ukiulizia sana kuhusu mtandao ama ni ex wako? Uko so weird by the way. Wewe ndio umekuwa ukiulizia mtandao all day. Hata sio leo peke yake. Watakaje? Ni ex. Sasa unamtaka afanye nini? Caramel. Afanye nini? Caramel, ulipata ile do ya ile siku? Ni just hata na try kufikiria Kate. Huyu kila siku. By the way. Funny by the way. Anauliza sana kuhusu mtandao.
Yeah. Ni Johnson.
Ka Johnson ama it's so weird. It is weird.
Kwani namtaka? He's mine.
Every time, every time. Sio leo peke yake. Kwanza by the way yeye ndiye ameanzisha eh.
Alikuwa anaulizanga kuhusu Johnson every day.
Hata yeye ndiye ameanzisha hii topic actually.
Johnson yako wapi? Johnson yako wapi? Saizi ni mtandao.
Vitu mtandao.
Kwani wataka kutomba na wanaume wenye wananitomba? Kate Johnson namjua ni malaya mwingine ameparara kama socks.
Sasa Kate anamuuliza na sasa Kate mwingine sasa unamuuliza Kate.
Kate Johnson.
Auntie, yes, Auntie Caramel anauliza.
Kate Johnson guys, not unless Johnson amebadilisha sudo.
Ah, Kate sio Johnson.
But
Hata anamtetesha huyo.
najua alienda huko kwa Johnson akaenda kujipendekeza.
Oh.
Nishaiblokigi mara nyingi. Eti Johnson, wewe
Ni bado najiita Kate Johnson, kumbe ni mwingine.
ni Mtaveta wa kwetu. Eti wewe ni Mtaveta wa kwetu. Nakupenda. Mimi simpendi. Nishaiblock huyo. Ako na kimbelembele sana. Na ni kama chukua hizi. Say hi, msalimie Chemu.
Niaje Chemu?
Hey, Lix. Si ni Lix ama? Na mbona anisalamiangi?
Sasa amekuja leo kutoka home.
Oh, imekuwa zamani. Lix uko poa? Leta nikuangalie basi kidogo.
Niko poa.
Ataki.
Hmm?
Mjobole. Choko. Chungulia hivi kama alligator. Ona vile sisi kwetu ni weupe.
Mama,
Songea kuone. Ajua hao sio wapi na mimi mpaka za mkorogo.
ongea sasa nini mbaya wewe? Ongea.
Huyu ni last born wetu. Muoneni hata amenishinda kwa weupe.
Naona tu kichwa.
Amenishinda mpaka kwa weupe.
Imekuwa zamani Leaks. Kwani uliacha anti wetu?
Ametoka Lix like Wanji aliporudi job aliacha mtoto akiwa mdogo. So mimi sina mtoto mdogo, unaelewa? So alikuwa ameenda kukaa na house girl wa Wanji wakilea mtoto, cause mtoto wa Wanji alikuwa amezoea Lix. Unaelewa?
Yeah.
So alikuwa anaangalia like how vile huyu msichana atalea mtoto.
Amerudi ama anarudi tena huko?
Huyu hawezi kaa hapa. Ataenda tu kwa nje. Mtoto bado anakuwa, si bado mtoto ni mdogo.
Ana babysit.
Anaenda shule.
Nitawaletea wasichana wangu wa babysit.
Ukimwonaga vile anabebanga mtoto wa nje unaweza cheka mpaka ukaanguka. Anambebaga hivi.
Anabeba kivipi?
Hapa hivi. Akiwa tunacheka. Na hivyo anambeba alafu anamchukua video peke, sisi hatuoni. Anatutumia. Acha kubeba mtoto hivyo. But she's a good uncle.
Yes, that's nice. Tulikuwa tumemiss. Unajua tulikuwa tumemzoea ukiwa na wewe.
Umeulizwa swali na Kamel. Sema
Tulikuwa tumemzoea akiwa na wewe.
nani Kamel, mimi ama Chem?
Muulize Chemu swali nimeuliza. Anti ile do. Mbo alikutumia utumie. Una remember akicheza DJ?
Ah, ngoja.
Hebu mkumbushe.
Wewe ulinibo. Wacha nikwambie.
Mimi?
Huyu
Oh.
imagine niliulizwa nikaulizwa alafu akatoka. You want it?
No, nimemuuliza.
If yes, ndo namuuliza.
Nimemuuliza.
If yes, let me know. Amchemu nichukulie screenshot ili nikatumie mwenyewe ndo nisionekane kama nataka kukula hiyo pesa. I don't.
Kwani alikutumia ama?
Hajatuma.
Okay, undeni mkumbushe.
Aliniambia niulize nimpeleke ujibu. Na nilimuuliza Kamel hakunijibu.
Ati ilikuwa how much? Yeah, Kamela hakujibu. Sasa unauliza ilikuwa how much? Really? Na mtu anataka kukuplay. Haikuwa like mtu alikuwa anataka tu kubariki. Si ati ni how much, haina nini.
Na huyo mtu sijamuona ameingia hapa.
Hata
Andika. Ulizia alafu chemua screenshot nimpatie kwa inbox.
unipatie nini kwa inbox?
Unipatie hiyo screenshot kenye ameandika ndo nimtumie huyo mtu. Aone sio mimi nimeulizia. Asifikirie ni mimi ndo naulizia hiyo pesa.
Okay. Si ni nani mmoja wao si ni Kanairo.
Pia Kanairo alikuwa anataka.
Sisi nafikiria ni Kanairo.
Oh, si Kanairo. Siwezi sema ni nani bebe.
Hata Kanairo. Yes, I know that one ni private.
Huyu ni dem.
Lakini hata Kanairo alimuuliza namba yake. Sijui kama alimpea. Caramel ulimpea?
Haizi peana namba huyu. Labda atuambie tutume kwa nani. Good night Kate. Mnafiki. Wewe ndio ulikuwa unataka Johnson.
Aki Kate.
Wakati tulikosana na Johnson, yeye ndo alikuwa kwanza kwenda kupanda live ya Johnson. Usijali, mtaveta wa kwetu, tunakupenda. Enda umpe kuma, ndo niamini unampenda. Enda umtombeshe, ndo niamini. Ati yaki lies na vile nilikublock. Mara ngapi nikikublock? Ukijipendekeza kwa Johnson kama bibi ya chifu.
So ulikuwa unataka kuwa co-wife Kate.
Mpaka akajiita Kate Johnson. Aliogopa kusema wa. Aliogopa kuweka hapo katikati wa Johnson akaeka Kate Johnson. Ah, wacha ujinga na ni wewe. Usifanye nikakublock bure. Please.
We Caramel, lazima uamue hivi vitu. Ni uipe ni wewe ama sio wewe, then if not sema tu no. Good night. Good night.
Hi, Mr. Teta. Good night, my love. Sleep tight. Sleep tight. Usinitumie mimi flower, kamtumie bibi ya Johnson huko.
Anakaa amekauka kama mimi sina mboro.
Nipate yake na 10 viewers wake.
Mimi sina hiyo mboro ndefu.
Enda umuongezee viewers.
Kama ongezee viewers na mtumie hiyo rose. Sitaki, nimekwambia kaongeze viewers huko. Haleluya. Hebu niangalie kama nina sudo leo. Birthday bado iko, niende huko na sudo. Niwaambie vile kunaenda.
Yeah, bado iko. Hata ukiswipe hapo unaona tu viewers iko 3. 10.
Unasikia mpaka yeye mwenyewe amejua vile. Wacha niende nikakuwe wasasini.
The viewers iko mbele. Na ni birthday.
Wacha niende nikuwe wasasini.
Hatua kake atiwe mchokozi. Ngatukuwa ngapi?
Unajua
Aka usifanye nilie, mi sina time ya kulia babe.
naenda kumwambia hi baby, I'm coming to gift you. Nendeni mkaangalia ile sudo tutuma one rose mjue ni nini. Wacha at least mimi. Wacha nipelekee mke mwenzangu viewers. We ameka hii filter. Wacheni niweke ile ya nyakwar. Hey!
Huyo je alikuwa anakuita auntie, by the way, alikuwa anaitwa kibonge. Unaona hata ana shingo. Kwani ni kesho?
Ule ako na shapeless. Yeye ndo anakaa Johnny Bravo.
Alisema wewe ni kibonge na nashangaa hata yeye mwenyewe hana shingo.
Juu ni mwembamba, chini juu ni mnono, chini ni mwembamba. Natafuta filter ya nyakwar yenye ameweka. Si hii, ni hii. Hebu ile yenye ambayo inaongeza lashes.
Hiyo
Hii hapa.
I know.
Na si hii.
Caramel, I know, but si ati wanakupea juu ya DJ.
Guy,
Ulikuwa DJ, no. Wanakupea juu wanakushukuru. They were happy. Like watu walikuwa wanafikiria utaipanda.
nakwambia ubaya wao wananiwatch. Angalia mimi nikiweka filter nakaa mrembo zaidi. Yeye anakaa tu artificial.
It's not because of
Ile filter ya bibi ya nanio ya Big Daddy, ile yenye lipstick ya red nini nini. Hebu iweke shemu.
Ah, mi siwezi weka, sorry. Wewe weka.
Hii hapa. Hey, ameweka hii. Nendeni mkamwangalie. Ameweka, nimeipata. Nimeipata. Nimeipata haki. Ubaya wao sasa wanani watch. Wamejua nimefika huko.
How do you know wana coach?
Si anasikiza, ameweka simu nyingine hapa akisikiza yeye.
Eh, naona ya
Ameweka hii filter. Johnson, njoo uone wake wako wameweka filter moja. Alafu Johnson hayuko hapo. Johnson ameenda chai. Johnson amekuja hapa. Johnson amemwambia unajua auntie anakuzoom. Ameweka hii filter. Sijui niende niitishe ile wig yangu ndefu niweke nivae.
Ah.
Wake wenza tufanane. Alafu Johnson ameona, ngoja nionyeshe guys. Ameona nina mzumu, ona.
Lakini ni wabaya.
Yaani mtu hawezi leta hata.
Mbona inaonyesha hivyo?
Ni kwa sababu ya filter bro. Alafu Johnson akaleta sura, angalia akamwambia nyamaza. Unaona? Amemwambia nyamaza, unaona? Ona usiongee. Ona, anamwambia usiongee. Kai sio inaonekana azizi. Ona, amemwambia usiongee. Ona, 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 ona.
Allergy hiyo inanisumbua wewe.
Ona. Wacha tutoke hapa.
Toka huko please, tusilale.
Anamwambia usiongee, acha lakini bado tuweke filter yake. Hii filter yani ubaya wao they thrive in me. Me by the way guys, to be honest sina kazi yenyu. Mimi ni uchokozi tu niko nayo. Siwezi tamani Mbora Johnson hata kwa dawa. Mbora Johnson ilikuwa inanipatia nauzi, anaenda kukunywa madawa, lakini venye unamtesa mnakaa kwa birthday mnakaa hivyo. Iko wapi hiyo filter? Ache nikae kama yeye.
Uchokozi wewe mwanamke. Ah.
Uchokozi ni lazima. Ubaya wake ameenda akamwambia, unajua Johnson ananiwatch, that's the problem. Johnson ananisikiza everything. Wacha niweke hivi nikaibi like why if like look me like this is me without filters. Embrace yourself, bro. That is me without filters. Embrace, accept yourself. Hata kama you are old, embrace and love yourself. But let me put the filter aliweka. Tunakaa tumefanana, lakini yako na kichwa kirefu kama koko la embe. Mama mtu mzima hata aoni haya, ati anajifanya yeye ni mdosi amekuja kuomba gift. Ai, za kumfeed Johnson. Hizo gift za kumfeed Johnson. Mimi Johnson kama angeniletea UTI ningemtombesha, ningemwambia chukua hizo gift za huyo malaya tukuje tuzikule, lakini wewe unaenda kukuliwa. Haya, mimi ni mchokozi kwani mwongo. Unaenda kukuliwa na mtu mwenye ambaye amejaa UTI. Ukazi ni kukula kunywa flucozin. Ya Johnson ilikuwa chronic mpaka kaenda kudungwa mashindano. Aisha, if I go there with my pseudo, I gift her, they will know. Cause ningeenda pale nimgift Johnson Kitilin, alafu huyu mama nimgift one rose. Ili boyfriend yake asilale njaa. Cause hiyo Kitilin itamlisha Johnson for one week. At least itampatia time huyo mama kutafuta pesa. Guy, I hate this filter walai. Ai, hii ni filter gani by the way? Hebu weka hii filter. Lazima tukae kama bibi ya Johnson we nawe. Ah, una hata juto cause ingekuwa ni kike angekuwa ameweka.
Mimi naye tutengee udaku, achana na wale wenye tunaongelea tujue tulale vizuri.
Mimi na lazima ni support mke mwenzangu.
Watu bori tulale. Hata nyota nini imekataa.
Kama ilistru nimeweza kutoka kwa mtandao hata mimi mwenyewe nimejua. I'm sorry.
Umeona sasa Kabel? Sijui kwa nini nilisema nini guarana. Sijui guarana ama sijui ilikuwa mgoka. Umekula kweli mgoka?
Mboka mbili peke yake, sikutaka nyingi. Ndo at least ni keep up to this time. Kama singekuwa nimekunywa mguka nimeanza kunywa pombe, ningekuwa nishalala kitambo.
So uko active.
Yeah. Muguka inanifanya nisidoze. Imagine Kiki alilala kwa ile live yangu.
Hata wild. Hata active.
Wale at least nimekuja nikaambiwa alilala. Lakini Kiki na Tiffy bro. Atumuona eh. Alafu the Odore sijui kwa nini anapenda kunifuatilia maisha yangu na nani na mtandao varsity. Hebu nitoe hii filter na kama mbwa tu.
Mbaya sana.
I look at facial. Yeah, that's me guys. Niongeze brightness. Ndio mnione vizuri. Huwa siwekagi brightness. You see your brightness, eh? You see the highest, eh? Idago Queen, I love you baby, lakini najua saizi umepata boyfriend. Ai. Boyfriend yako ni so and so. Sitaki kumsema. Ai. Nataka lipstick, nataka perfume ya Chanel. When you live with nice, yeah. Oh, darling. My princess, my only lover. I just wanna let you know that you are the finest. Never see you are the highest. You are the coolest. Baby, see you all darling. My princess, my own. Ngoja niimbe hiyo nyimbo. Ngoja. Leaks. Leaks. Ngoja. Leaks. Leaks.
Oh, wameamua kunyamazia, nafukuza kwa nyumba yangu. Liz! Niletee hiyo Bluetooth speaker. Uliza Bluetooth speaker iko wapi? Bluetooth speaker iko wapi? My princess, my old wewe Chemu, usijaribu kuleta ujinga hapa. Ulali. My princess, my only one lover. I just wanna let you know that you're the finest.
Kulala imetokelezea wapi?
You're the highest.
Imetokea wapi?
Oh, darling.
Lakini
Kwani nyi pombe yenu mmemaliza bro?
kajisikia pombe kwa kuna mzinga moja.
Usiye tumejisikia eh?
Kutoka mzinga moja.
Eh?
Kutoka mzinga moja kwa kajisikia pombe kinywaji.
Uko nayo?
Ah, kutoka mzinga moja.
Hiyo mzinga imeisha? Are you for real?
Tulikuwa tunachana kaleo.
Oh, bless, mwite mwambie Kalo akuja hapa.
Eh?
Mwite. Mimi sijaribu kuletea.
I love you too, my sister.
Wenye magazi la aje.
My sister Lee.
Nenda umuite na ukiwa umenidanganya kupiga unajua nitakupiga mateke wewe.
Wewe usijaribu kuchapa Lix wewe.
Usidanganye mimi dada yako mkubwa.
Wewe. Atumpige mateke. Wewe. Hey.
Ni oh, asikia Lisa amenidanganya pombe haijaisha na iko.
Lix ukweli.
Kalo, Kalo. Ah, mimi sipendi hiyo tabia yenu bro. Niko na bro zangu wawili hapa.
Mm.
Sipendi. Lix njoo nifungie mlango basi. Lix ni ukweli, Lix ni ukweli. Achana na bro. Kama umli pombe nyamaza. Ambia bwana yako anunulie shemegi yake pombe. Kwa sababu ni my sister. Kwa nini mnamwaga hiyo pombe chini?
Mwage pombe chini kweli.
Ngoja.
Kesho mwage maji chini, lakini si kwa.
Oh my God, hii family inaniua. Ah, ah. Wanapigania pombe.
Dukani Kalo sasa ni two.
Eh, Lee, yes.
You are the brightness. Hii nyimbo inaitwangaje?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.